Kutakuwa na, tutataja vile viingilio, huku kiingilio jukwaa hili bei gani, lakini tutaweka maskrini ya hatari mule ndani uwanja wa Uhuru ambayo kila mwana Simba ataona, na kutakuwa na surprise ambayo hamjawahi kuiona hiyo siku yenyewe. Naomba tu mniombee, maana najua sasa hivi lazima kuna watu sasa hivi wanatietia viubani sauti hii ikauke. Baada ya press ya leo, press zinazokuja sitaki niseme tena. Hayo niombee tu, tuombee klabu ya Simba, lakini tutakuwa na surprise ambayo kusema ukweli itashangaza. Nataka hili tukio hili baadaye kwa ukubwa wake yenyewe serikali ikiwapendeza yenyewe, sio kwa sisi kuwaomba wala tuwaombi, yenyewe ikiwapendeza huko miaka inayokuja, kwa sababu ya ukubwa wa hili tamasha, waone kuifanya official holiday ya kinchi ikiwapendeza. Kwa sababu ni dude tunalifanya ambalo halijawahi kufanya. Unajua, ngoja niwaambie, tamasha kubwa zaidi la kiburudani na kimichezo nchini linaloongoza ni la Simba. Tunakwenda kuzuia viwanja viwili, haijawahi kutokea. Mwaka jana, niwape siri, rafiki zetu walifanya Jumapili, hawakufika hata 40,000. Sisi tumefanya Jumanne, siku ya kazi, full house na nje nyomi. Nimetufanya mwaka huu tuombe viwanja viwili. Yaani muone tuko wakubwa kiasi gani, siku ya kazi alafu unajaza uwanja full house. Sasa lazima na za serikali sidhani kama itatukatalia kutumia viwanja viwili. Now we have money. Tutatumia viwanja viwili kwa tamasha hilo na kutakuwa na surprise. Kilele cha Champions Week ni Jumapili hapa Serena. Tutafanya burudani, tafrija, utakavyoita, sisi na wageni wetu pamoja na waalikwa, ile timu geni pamoja na waalikwa kama kilele na wachezaji wetu na nini. Serena wamekuwa kama wenzetu katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tutatumia ukumbi huu siku ya Jumapili kufanya, tutawaambia muda kama nilivyowaambia, mtakuwa mnapitia account zetu. Sasa sioni kama kuna mahali sijawadokezea kabla ya kumpisha Sabrina aelezee kama main sponsor kile ambacho anacho, na baada ya hapo tutaruhusu maswali kama yapo, lakini niwahakikishie katika maswali yoyote mtakauliza, swala la Bernard Morrison haliingii leo. Tutawaambia kama tutalizungumza kesho au kwa sababu kwanza hatuna hata cha kulizungumza so far, na kama ikibidi tutawaambia hapa usajili maana msianze hapa oh, Simba kama Simba haina la kusema, kamati ishafanya maamuzi, tunashukuru kamati no matter what, kwa sababu ushiriki wetu kama Simba kwenye hili jambo ni kwa sababu indirect tumo, kwa sababu Morrison already ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo tunaishukuru kamati, tusonge mbele, wanaoenda FIFA tukutane kule, tukasaidiane na mambo mengine yale ya kimkataba na nini. Asanteni sana.